Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Na wewe ili ufike pazuri lazima uwe na uwezo. Maanake alikuwa na ability ya kuzungumza bila kumeza mate. Yaani anaweza hatari. Kwa hiyo ili hao wengine wanaowafikie waige mazuri yake na watazame alivyokuwa anaishi. Maana hakuchagua Dida, hakuchagua, alichagua maisha ya kujichanganya kwa kila mtu. Ndio maana nyinyi wote mmekuja hapa, jina lake tu limewavuta. Alikuwa influencer. Kwa hiyo tumuombeeni dua mwenzetu ameondoka. Ndio Waislamu tunavyohimizana, Allahumma ighfir laha warhamha wa'fu anha waskanaha fi janna. Amin.
Lakini kata la mwisho Bwana Yusuf, pia hadi kufikia asubuhi ya leo kuna baadhi ya watu wanapita kwenye mitandao ya kijamii kuona kabisa bosi wake Diamond Platnumz hajasema chochote, hajaposti chochote. Wewe kama mzee Yusuf unazungumzia kwa kutoa yale kwamba bosi mkubwa mpaka sasa hivi hujamposti na mfanyakazi wako ameweza kuondoka mbele zake.
Wallahi mimi mwenyewe nilikuwa siwezi kupost. Yaani niliingia kitu hata nilisahau kumbe, hebu niwaambie ni post. Yaani kama mtu alikuja kunishtua, usikute yeye ndo anaumwa mara tano. Msimtizame Diamond hajapost. Yaani unakuta pengine haamini pia kama kafa. Maana anaona kama nikiandika ndo namuua kabisa.
Kweli.
Umeelewa? Mimi namuonea huruma Diamond kuliko kama ingekuwa mamake mzazi. Kwa sababu kile kipindi cha Wasafi ndicho kilichotangaza Wasafi, kile cha Mashamsham ndicho kilichoifanya Wasafi ikae vizuri. Ndio zikaja za Switch, zikaja sijui vile vipindi vingine vingine, sijui wakaitwa kina Maulidi wa Kitenge. Kilianza kile kwanza kama mnakumbuka. Kwa hiyo yule ndo alikuwa mama wa kipindi kile, alikibeba kile kipindi, alibeba redio. Kile kipindi cha Mashamsham kimebeba redio nzima. Unajua kina masaa mangapi kile? Unajua? Licha vipindi vya asubuhi kuja, lakini kile ndo kipindi cha kwanza kabisa kitangaza Wasafi kile. Kwa hiyo nina imani yule jamaa akachanganyikiwa. Sasa unaweza ukaandika, maana mfano kama Wasafi washaandika. Ushasikia? Pengine yeye kawaambia andikeni sasa na muandike vizuri vizuri. Kutokuandika kwake, mimi nakwambia yule bwana anaumia kama kafiwa na mtoto wake leo. Wallahi, yani naiona roho yake. Dogo ana roho yake peke yake. Ana mambo yake tu mwenyewe. Lakini kwenye imani yule yuko tofauti. Kwa hiyo ninajua ameumia kuliko wanavyoumia watu wengine. Yaani kama mimi nimeumia kiasi kama naona kama kafa mtu wangu wa karibu sana, unajua eh? Sasa siamini kama kafa.
Mpaka sasa hivi.
Yaani mimi naogopa tu kulia, lakini nalia ndani naona nikilia sana. Wanatengeneza doti zao. Ndio ninachokiogopa. Lakini natamani nilie ni gari gari. Lakini sisi wanaume hatujaumbwa kulia lia. Tunaumia ndani kwa ndani. Ndio maana tunawahi kufa. Sababu tunavumilia sana. Unajua mwanamke ukimkera na kuchamba tu, sio? Wewe mimi namchamba naye. Kwa hiyo msimsame Diamond hajapost. Mtizameni anavyoumia kutafuta mbadala wa Dida Chops. Ndio kinachomuunguza. Nampata wapi mbadala? Msishangae nikaja nikaitwa mimi pale nikatangaza. Ama unaweza kutangaza jamani, mimi naweza kutangaza. Njoo jaribu siku moja. Kwa hiyo jamaa kaumia yule. Anaumia sasa hivi. Maana anachoumia nampata nani mbadala wake.
Shukrani sana.
Asante sana. Tumuombe dua. Allahumma ighfir laha warhamha wa'fu anha waskanaha fi janna. Amin.
Ulimfariji kwa namna gani? Kwa sababu tunamuona hata leo macho yamevimba, hayuko sawa. Ilikuwaje kwa siku ya jana?
Taarifa nadhani kama kwanza, kuna rafiki yangu ambaye anakuaga naye, kuna ndugu yao alikuwa amelazwa sehemu moja na marehemu. Sasa alipokuja akaniambia, bwana, kuna mtu fulani tumemkuta amelazwa ICU, alikuwa kama ana wiki. Kwa hali yake sio nzuri sana.
So kama dakika 5 baadaye ndo tukapewa taarifa ya msiba. Kwa hiyo haikushtua sana kwa sababu nilishamwambia pia. Ya kwa haikuwa kitu.
Pole sana. Buheti, labda neno lako la mwisho kwenye hiki ambacho kinaendelea, msiba ambao umegusa watu wengi ni kipi? Na Dida alikuwa ni mmoja kati ya marafiki zako wa karibu kabisa.
Hapa naomba niongee kidogo. Cha kwanza ni upendo, tupendane. Alafu nimeamini kwamba kadri unavyoamka ndio unakikaribia kifo, lakini niwe tu muwazi kupitia msiba huu, mi naona tu bora nimrudie Mungu, kwa sababu naona hata mimi nahisi very soon, yani mimi sikulala, niwaambie tu kweli, yani nilipopata hii habari niliingia chumbani, nililia, nikamfikiria mtoto wake, nikafikiria watoto wangu, nikafikiria familia. I think ni muda wa kumrudia Mungu.
Pole sana.
Sana. Pole.
Labda kitu gani ambacho unakikumbuka kutoka kwa Dida ambacho alikifanya kwako na unakikumbuka hadi leo?
Mwisho wa Dida mimi alinipa 50,000.
50,000.
Alinihesabia 50,000 akanipa. Alivyonipa 50,000 akanambia nitakuinua. Nitakuinua. Kwa kifupi, wa Tanzania tumepoteza mtu muhimu, msiba mkubwa. Tumempoteza Dida. Nikimtazama Dida alikuwa anawasihi watu wakae kwenye ndoa. Anaambia watu waache umbea, wafanye kazi, kuitumia redio. Watu msiachane. Dida mashamsham ni mwanamke ambao alikuwa ni olimodo wa ndoa. Yaani anaambia watu msizini, ukiachika olewa, ukiachika olewa. Achani zina, yani mara kwa ni mtu anaopenda mambo ya Mungu mema. Lakini Mungu mtu mwema anamchukua.
Na hiyo 50,000 ambayo alikupa ilikuwa ya nini?
Mimi nilimwambia Dida sina nauli. Mimi kwa labda atanipa 1000 au 3000, akanipa 50,000 na akaniambia nitakuinua. Na pia alipotaka kufanya kipindi na mimi, tulipokutana kule maji ya chumvi, nilienda nimevaa rafu rafu ovyo. Dida akaniambia asubuhi tuonane.
Pole.
Dida akaniambia asubuhi tuonane. Nikaenda pale nikapanda Noah, akalipeleka kwa fundi, akanisonea suti, akanisonea ile suti, akaniambia kwenye kuhojiana uje umevaa hii suti.
Kwenye kipindi cha Mashamsham.
Nikaenda na hiyo suti nikapendeza kaka wa watu. Basi kawa tunataniana, kama nataka kumuona anakubali ndio, tulikuwa kama ni utani, lakini mwanaume angekubali mimi ningemuoa kweli. Basi na nikamsikia na mzee Yusufu naye nataka kuoa. Basi unajua mtu mkubwa kama yule lazima ataniwe, ni mtu mkubwa sana. Yaani mnavyomuongelea, unavyoongelea marehemu Dida, yaani unamuongelea mtu mkubwa sana, tumepoteza pengo. Yaani ni mwanamke ambao bado ni mdogo, kapambania Tanzania. Sasa watu wa taarabu wote waumie sana. Yaani Dida kasababisha taarabu iwe juu. Wanaume tulikuwa tupendi taarabu sisi, tulikuwa tuitaki hata kuisikia. Sasa watu wa pwani, masista du walikuwa hataki kuisikia taarabu. Taarabu ilikuwa inadharaulika Tanzania, itaki hata kusikia. Wakina Khadija Kopa wanaimba, Zuhura Shabani wanaimba. Lakini baada ya Dida kukaa kwenye redio akaanza kuipromo taarabu. Ana promo taarabu leo waimba taarabu ni mabilionia, ni matrionia kwa ajili ya huyu.
Dida.
Sisi tunasema inna lillahi, Mungu akiamua lake uwezi. Na Mungu anasema kila kiumbe kitaonja umauti hadi jiwe.
Taarifa za msiba za Dida ulizipokea ukiwa wapi?
Nilikuwa nimelala usiku, William akanipigia simu, mkeo kafariki. Yaani naumia, babangu alikufa sijaumia hivi, naumia. Dida kaniahidi mengi, Dida kaniahidi nitakutoa. Kaniahidi mengi. Dida kaniahidi mengi Dida. Mimi nimekuja kumstiri na namstiri. Dida anastiriwa. Nitahakikisha nakaa na ndugu zake mpaka msiba unaisha. Hata kama nitakuwa sina hela ya kutoa, mimi sina hela, nitachota maji msibani. Nitamvisha nini? Nataka nione msiba, nataka nimuone Dida kabisa hivi live, nimuone kabisa hivi. Nataka nimuone Dida hivi, nihakikishe kafa au na uongo. Kaniahidi. Dunia leo mtu anachukua 50,000 anakupa. Dida alivyo mkubwa, akaa na mimi ananiambia nitakutoa. Dida akaniambia mimi nitakutoa. Wewe shida yako nataka utakutoa. Wewe fanya imba, imba kila kitu, mimi kila kitu niachie. Kanisonia suti. Leo hii naambiwa Dida kafa.
Alikuwa na kipaji cha muziki.
Mimi pia na kipaji cha muziki, siwezi kuimba hapa, ni msibani. Lakini Dida nimempoteza. Sio mimi, ndugu zake Dida pole.
Ila mimi niko na nyinyi, nitalala hapa mpaka msiba utaisha, 40 nitakuja. Na namuomba Mungu jameni, Dida amuondolee dhambi zake, amweke mpaka peponi. Msiba wa Nyerere ulitoka, akaja Magufuli, kaja Dida. Dida, yani Dida, Dida Mashamsham, Dida Shaibu kafariki. Mimi
Unaendelea kusikiliza tena kile kipindi cha Mashamsham?
kwa upande wangu mimi kipindi cha Mashamsham sijui kama nitazidi kukisikiliza, sijajua, lakini ndugu waandishi wa habari, naomba mniache nikae nitulie hapa, sina cha kuongea ni zaidi ya kusema kwamba tuunganame, twende tukamstiri Dida.
Pole sana.
Dida kweli kafariki, twende tukamzike. Basi kwa kifupi ndio tumepoteza pengo kubwa, waimba taarabu wote tumepoteza pengo ndugu, watu sote, yani wa sasa wa Tanzania tumepoteza pengo kubwa la Dida Mashamsham. Dida alikuwa ni mkarimu, mnajua. Dida alikuwa ni kipenzi cha watu. Sijawahi kusikia Dida na skendo mimi. Sijawahi kusikia Dida anamtukana mtu. Dida yeye ni mpambanaji, ni mwanamke aliyepambana akawa na maisha yake, ni mtu aliyewaonesha watu wanawake pambaneni. Dida ni mwanamke ambaye alikuwa anawaambia watu olewa, yani kwenye redio anawasihi watu mwacheni umbea, kaeni kwenye ndoa. Watu wanampigia Dida na anaamua, Dida anaamua ndoa za watu, anaziamulia watu wanaishi.
Pole sana.
Sina cha kuongea, naomba mniache ndugu waandishi wa habari, nimwapa maneno mawili. Samahani, lakini naomba mniache nikae tuzike baada ya msiba, basi hapo labda ndo nguvu zangu zitarudi.
Tunashukuru sana. Sana.
Nami nashukuru.